Lakini naomba pia nitumie fursa hii kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mkoa wa Mara uko tulivu, Wanamara ni tulivu, wananchi wa mkoa wa Mara wamekuwa wakipambana na masuala ya kiuchumi, ndio focus yetu kwa sasa. Kwa hiyo nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua utakuwa na sisi katika mkoa wa Mara kwa takriban siku 5.
Kwa namna ya kipekee sana hapa sasa nyumbani ndipo ambapo chanzo cha amani kinapaswa kuanzia hapa, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais aliniamini mimi ambaye natokea hapa Serengeti na kunipa jukumu la Wizara ya Ulinzi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wana Serengeti, naomba sisi ndo tuwe chanzo cha kuleta na kulinda amani. Lakini pia ulinzi na usalama wa taifa letu hauna chama, hauna dini wala hauna kabila. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wananchi, usalama na amani ya nchi yetu ni jukumu la kila mzazi na kila mmoja, bila kujali chama chake, bila kujali dini yake. Na hili nawaomba sana ndugu zangu, sisi wana Serengeti na wana Mara kwa ujumla, kanda maalum, sisi ndo tuwe mabalozi wa kuleta amani ndani ya nchi yetu.
Pamoja na haya yote tunayoyasema mazuri na yale yote ya mazingira tuliyoyatengeneza kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na yale ambayo ni wajibu wa serikali kuyatekeleza, hatuwezi kuyatekeleza kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hatuwezi kupiga hatua yeyote kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa, malengo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa kama nchi yetu haina amani, kama nchi yetu haina utulivu, kama nchi yetu haina usalama. Na mnufaika wa kwanza wa usalama ni kila Mtanzania katika eneo lake pale alipo. Mnufaika wa amani ya Serengeti ni mwana Serengeti mwenyewe. Yaani amani ikivunjika Serengeti hapa, waathirika wa kwanza ni wana Serengeti wenyewe. Aliyeko kule Iramba, yeye ataendelea na maisha yake. Aliyeko nje ya nchi, yeye ataendelea na maisha yake. Ninyi hapa mkivurugana, waathirika wa kwanza ni ninyi wenyewe hapa. Hilo hamuifanyii serikali, hilo hamfanyii rais, hilo hamfanyii makamu wa rais, hilo hamfanyii waziri mkuu, hilo haufanyii chama fulani cha siasa. Mkivurugana hapa, hasara ya kwanza, waathirika wa kwanza ni nyie wenyewe wana Serengeti hapa.